Tutakapoyafungua malango, maana yake uamsho utapita kila mkoa na uamsho utapita kila malango, ili Bwana aweze kutembea na nchi, ili Mungu aweze kutembea na kanisa. Nguvu zake zitatembea. Lakini wakati huu ni kwamba ni wakati wa siku 4 za kwenda kuyafunga hayo malango ambayo nyakati za nyuma yalikuwa yamefungwa, lakini ghafla wale watu waliokuwa wameshika nchi ya Tanzania kiroho, wazee wetu wakina Moses Kulola, wazee wetu waliokuwepo nyakati hizo ambao walisimama na utumishi huu katika nchi ya Tanzania kuleta uamsho wa kanisa, malango yalifungwa, nchi ikawa salama. Hata walipoinuka watu mbalimbali kutoka nchi za Amerika, Ulaya, Uingereza na nchi zingine ili kuweza kusapoti kanisa la Mungu lilopo Tanzania kiroho, kulisapoti kiuchumi, yule mzee alikataa, akasema hatuwezi kupokea misaada kutoka Ulaya. Kwa sababu gani? Hiyo misaada itakapokuja itapita kwenye malango, na walikuwa wanalazimisha kwa watu wapokee misaada. Wale wanaokumbuka nyakati za Moses Kulola, iliinuka vita baina ya Moses Kulola na watu walio chini yake. Watu walikuwa wanataka kupitisha magari, watu walikuwa wanataka kupitisha makontena ya vyombo vya muziki, kwamba kanisa liwe na fahari kanisa, makanisa ya TAG nyakati hizo na kanisa la EAGT ndio yalikuwa makanisa makuu, na kanisa la AIC. Kama unakumbuka nyakati hizo, kanisa la AIC halikuwa na katika sura hii iliyopo leo, lilikuwa ni kanisa la kiroho, lilikuwa na nguvu za Mungu. Kanisa la Lutheran lilikuwa na nguvu za Mungu, lilikuwa la kiroho, lakini ghafla uamsho ukawa umepigwa kwa sababu malango yaliachiliwa yakafunguliwa, ilikuwa imefungwa kabisa. Nakumbuka msimamo wa wazee wetu, walikuwa hawataki kupokea misaada. Ile misaada ilikuwa inakuja na masharti. Ya masharti yale yalikuwa yanalenga kuporomosha kiroho nchi, taifa liporomoke kiroho. Ya ile misaada ilikuwa hailengi. Wewe unaona unapokea vyombo, unaona unapokea magari, lakini unapopokea magari unapokea na masharti. Yale masharti yanakutaka utengeneze partnership. Ile partnership inaleta mafundisho. Yale mafundisho yanakuja kuharibu nguvu za Mungu zilizokuwa katika kanisa na zilizokuwa katika nchi ya Tanzania. Ule uwepo wa Mungu ukaanza kufyonzwa kwa sababu malango yalifunguliwa. Yule mzee alikataa. Nakumbuka kwenye mkutano mmoja tulikuwa pale Mnazi Mmoja, mzee alitangaza kuzuia malango yasifunguliwe, wakiwaambia maaskofu msifungue malango ili kupokea msaada. Nakumbuka nyakati hizo walisema usifungue malango. Yule mzee alikubali kutembea katika hali ya umaskini, hali ya uchache, alitembea kwa miguu nchi nzima, lakini alihakikisha malango katika nchi yasifunguliwe kiroho. Kanisa lijitegemee, kanisa liwe na nguvu zake, kanisa lijitoe lenyewe. Kama ni mashamba watu wauze, kama ni viwanja wauze wenyewe, lakini wasipokee misaada ya wazungu ambayo leo hii imeleta ushoga. Maana malango yamefunguliwa, watu walipokea, wakapokea misaada, wakapokea na mapete, wakapokea na irizi kiroho. Kwa hiyo wakapokea na mafundisho ya uongo. Angalia mambo yalivyoendelea namna ile, angalia mambo yalivyoendelea. Wale wanaokumbuka nyakati za Moses Kulola, hata alipotaka kwenda chuo cha Biblia, Roho Mtakatifu alimzuia. Alienda tu miezi miwili, mwezi wa tatu Roho akamwambia toka. Kwa nini? Nguvu za Mungu zilikuwa zinataharakisha kwamba yako mafundisho ya uongo yanayopotosha, yananyonya nguvu za kiroho. Kwa hiyo yanaingilia wapi? Yanaingilia malangoni, yanaingilia malangoni, yanaingilia malangoni. Kwa hiyo ghafla alipojikuta watu wamemteza, imekuwa taasisi, imekuwa dini, ghafla ile nguvu ya Mungu ya kiroho ikaanza kunyonywa, watu wa chini yake wakawa wamekamatwa na watu wengine waliokuwa pamoja na nyakati hizo. Watu wanaelewa haya mambo, wanaelewa ndugu zangu. Wale wanaokumbuka uamsho uliopitia mkoa wa Mbeya, nguvu za Mungu zilikuwa sio zilikuwa sio kidogo, zilikuwa ni nguvu ziko waziwazi. Uwezo wa Mungu ulikuwa hapo kuponya. Viwete walitembea, vilema waliinuka. Unajua mambo yalikuwa yanafanyika waziwazi, vipofu waliona. Acha hizi haya mauzauza yaliyopo leo, mauzauza ya vitambaa na wamama wajawazito, wasio mama wasiozaa, ni mambo ya matumbo ya matumbo matumbo. Miujiza gani ya namna hiyo? Ni uongo fake. Kwa nini? Malango ya kulindwa. Kwa hiyo utaona miujiza inaelekezwa kwa watu wasiozaa, matumbo wasiozaa na maeneo ya kupata ajira, kazi na kuolewa, vitu ambavyo sio kipaumbele cha Kristo. Yesu aliponya vipofu, Yesu aliponya viwete, Yesu aliponya wenye ukoma, aliwatakasa wazi wazi. Mbona hao wenye vitambaa na chumvi na mafuta, mbona viwete hawatawainuki? Mbona vilema hawatembei? Mbona vilema hawanyoki? Mbona vipofu hawaoni? Kwa nini yanakuwa ni miujiza ya mauzauza juu ya matumbo ya wamama pamoja na mauzauza juu ya kwamba utapata kazi, utapata ajira, na juu ya ndoto ya ndoto na kuolewa, ndoto na nini na mambo ya kuolewa, kuolewa, ndoa, ndoto ndio inayo Yanafanyika kama miujiza. Ni uongo wa shetani, kwa sababu malango yaliyoacha wazi. Kwa hiyo Bwana akaniambia tusimame katika hizi siku nne kuyafunga malango. Tusimame katika hizi siku nne na malango yasifunguliwe na walinzi wasiondoke malangoni. Tukisha kuyafunga malango na kila mtu kwa mkoa wake, watu waielekeze nguvu kwenye hayo malango, wasitoke malangoni, na waelekeze kwenye mioyo yao, maana yake nyumba zao, waelekeze ulinzi kwenye nyumba zao, maana yake mtu mmoja mmoja kwa nyumba yake, maana yake moyo wake na fikra zake. Anaposema moyo wake anamaanisha nafsi katika roho. Kwa hiyo usimame malangoni, simama malangoni, na mahali hapo utaona nguvu za Mungu zinakuja, na mpaka nuru itakapopambazuka, wakati wa jua kuchomoza, ndipo tutayafungua malango. Tutayafungua malango kwa ajili ya kupenya kwenda Burundi. Tutafungua malango kupenya kupita Tunduma kuingia Malawi. Tutayafungua malango kupenya kupitia Mara huyo Isibani ya Tarime Islali kwenda Kenya. Uamsho utapita sasa kutokea Tanzania. Tutayafungua malango kupitia Namanga hapa Arusha. Malango yatafunguliwa, yatapita kwenda huko Kenya mpaka Sudani, yatakwenda huko mpaka Ethiopia. Yatafunguliwa malango hii Zanzibar kwenda mpaka nchi za Oman, hii Dar es Salaam Zanzibar mpaka Oman, mpaka nchi zingine za Uarabuni, Uturuki huko. Uamsho utakwenda. Lakini kwa sasa Bwana amesema tuyafunge malango ili tuweze kuachilia, tusubiri mpaka jua lichomoze.